Na leo tuko ndani ya Penina Rasungu Foundation. So guys, imagine kusubscribe ni free, hakuna kitu unalipia, una subscribe then unapata video zetu kila siku, unaletewa notification. Make sure ume turn on notification nini bell, utakuwa unaletewa video zote zenye tunaweka. Sahi kwa leo tunataka tuongelelee story moja ya jamaa fulani pale TikTok na YouTube. Ana trend sana. Huyu jamaa tumeona akifanya kazi safi, anafanyanga kazi safi, anafunza ladies vile wanapiga mapicha, mastyle deadly deadly. Yani, hey, jamaa anakuanga fiti sana. So tumeona jamaa akitrend. Jana amekuwa pale kwa Obinna. Jamaa tukawatch interview yake, lakini akimaliza malizia akasema yeye hatawahi work na celebrities. Kufikia hapo amefika mwisho na amehapa hatawahi work na celebrities. Kwa nini? Celebrities wanapenda vitu za free. Guess ni akina nani? Nini? Guess ni akina nani? Guess hapo kwa comment section. Yani, hey, mambo ni mob, masaa ndio machache. Yani, Dominion Family, kuna jamaa hapo akajishuku. Jamaa akajishuku hadi akaenda akatoa video akisema ameona Kapendo akisema hivi na hivi, hatawahi work na celebrities wanapenda vitu za free, lakini haiendangi hivyo. Unajua mtu akiongea story na ni mtu mzima ako na reason. So hapo nyuma kuna hawa nini wa Jesus Family. So wa Jesus Family wamework na Kapendo, wanaonyeshwa mastaili zingine deadly deadly. Nani akiwa na ball, bibi ya wa Jesus, bibi ya nani Milly alikuwa na ball last year. Sasa tukaona kwa comment section mafans wanajaribu kuambia Kapendo, opo umelipwa pesa ngapi? Umelipwa pesa yote. Hey, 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 hey. Masaa guys, so leo hii Kapendo amefunguka akasema kwamba yeye hatawahi work tena na celebrities wanamtumia vibaya. Yani celebrity akikuja anakuuliza hii mic yako ni how much, unamwambia tuseme unauza 10,000. Ukimwambia 10,000 anakwambia ha, mimi ni celeb bana, unajua nitakuuzia brand yako, nitakuuzia utapata customer wengi. So atakwambia ah, hii nitachukua tu na 1K na nikutafutie customer wengi utapata do mob. Si hiyo utakuwa umeregesha. Mimi nitakufanyia nini advert free. Yaani na yeye Kapendo ako pale kutafuta. Yeye hayuko sijui yeye kutangaziwa kazi yake. Hata yeye mwenyewe anajua kunini kujitangazia kazi yake. But celebrities wanapenda vitu za free. Acha tuangalie kwa nini Kapendo amesema hivyo. So Kapendo amekuwa akiwork na nini Dominion Family, Richie na yeye kidogo kidogo kuona video akareact haraka haraka. Kwa nini alireact? Juu wana fake life. Kapendo alisema hao wasee wana fake life, wanapenda vitu za free. So inamaanisha ile time anaitwa nini video shoot, nini wanapigwa mapicha, wanafanya vitu za free. Wanamwambia he, kama ni 5000 we chukua tu 2K ama 1K ama 1500. Yaani mazee, celebrities. Ukiona mtu anauza nyanya yake 10 bob, msupport. Nunua hiyo 10 bob na ukuwe tu na ile roho. Enda umuadvertise kazi yake. Hiyo free tu, apate tu customer wengi. Apate tu customer wengi, lakini si eti oh, ukiona mic yangu nauza 5K ama 3K unataka nini uchukue na 500 mazee. Hiyo ni vitu za free. Celebrities wengi watu wamekuwa wakicomplain, wanapenda vitu za free, wamekuwa wakicomplain sana. Richie na yeye hata hajangoja. Unajua kazi ni kazi. Chukulia kazi ya mwenzako kama nini, chukulia mwenzako kama vile wewe mwenyewe ungependa utreatiwe. So huyu msee anatafutia watoto wake, anatafutia bibi yake.
Then unataka vitu za free mazee. Ni mbaya sana, inauma. Kapendo yeye amehapa tena. Mambo ya kuwork na celebrities yeye hayuko. Na ukiona Kapendo ameongea hiyo story, inamaanisha kwamba aliwork na Dominion Family na wakumlipa. Hey, mambo ilikuwa imejificha. Ah, tumeyajua bana. Unajua hapo last year nilikuanga naona kwa comment section wase wakimuuliza, mafans wakiuliza Kapendo, umelipwa? Kwa sababu nini wa Jesus Family wanapenda vitu za free, wana fake life. Au watu okay, au watu wanakuanga wameshikana nini group. Kama mwenye ajui nini Dominion Family, ni wa Jesus Family, Wapendo Muziki, Dhukus, PKs na wengine wanaitwaje? Wako nini wameshikana tu group. Ni group wameshikana, kila mtu anatamani life yao. Yaani ukishaingia kwa hiyo group, wanashikana, wanaimba, wanatoa ngoma, wanashikana, kila kitu wanafanyanga tu wameshikana. Then ukiangalia wale watu ni watu wako na pesa. Kwa mtandao wana act kama watu wako madoo. Kumbe wanapenda vitu za free jameni. Hey! Vitu za free ni mbaya sana. Support mtu. Support mtu. Ukipata mtu anauza simu, msupport. Nunua. Na utangaze hii simu nimenunua kwa Fei. Hii simu nimenunua kwa Penina. Guys, tusapotiane. Unajua ukisupport mtu atasikia nini, atasikia, atafurahia na pia atakuwa anasema mi nimework na kina wa Jesus, nimework na kina nini, Wadosi Family, nimework. Unajua hizo ni majina kubwa kubwa. Guys, tusapotiane. Mambo ya kupenda vitu za free bana, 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 bana. Tuache. So mambo ndio hiyo. Tumeona kwamba watu mafans wameongea sana, wanatusiana, wanatusi akina wapendwa, wanatusi nini, eti mnapenda vitu za free nini. Ukiangalia kwa comment section kumewaka moto, yani kumewaka. Hii moto itazimwa na nani jameni? Kapendo ni wewe mwenyewe ulikuwa hii story, but jana tumeona amereact akasema yeye kuwork tena na celebrities yeye hayuko tena, yeye anataka kuwork na watu wa kawaida au watu wa kawaida. Unajua hao watu wa kawaida, mtu atakuja kusupport. Ehe, unauza mwiko, ananunua mwiko, anaenda, anakusupport. Ukimwambia ni 5,000 ananunua, anaenda. Lakini celebrities, mtu atakuja akwambia unajua nini bro, na kuangalia hii kazi yako bana, unajua nakutafutia macustomer, nitakutag. Wanatumianga neno nitakutag, niuzie pesa fulani. Hey, hey. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Guys, mazee, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini, ndio video ikiingia pap unaipata. Unaipata tu, unakuwa tu wa kwanza kuipata. Unajua ukishafinya, ukisubscribe na ukifinya kengele hapo, utakuwa unapata video zetu tukiekelea hivi, unapata mtu wa kwanza. Na kusubscribe ni free. Guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye. Sahi mambo ni mengi, masaa ndio machache.